Kwenye hii video tunaenda kuangalia namba 4 au nguzo 4 ambazo unazihitaji kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku ili kusudi uweze kutambua aidha unapata faida sana au unapata hasara sana. Inawezekana ukapata faida kubwa lakini haujui hiyo faida imekujaje. Lakini pia inawezekana kila siku ukifuga kuku wako unapata hasara lakini haujui hiyo hasara imekuja kujaje. Karibu kwenye hii video uweze kufahamu hizi namba 4 zitakusaidia sana kwenye ufugaji wako wa kuku ili usisumbuke jinsi gani utapata faida. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia hii YouTube channel, na kuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, uweze kusubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu. Jambo la pili, uweze kushare video kwa watu wengine ambao wana kiu ya kujifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku. Jambo la tatu, unaweza ukatoa comment yako pamoja na kulike video kama utakuwa umeipenda na umepata elimu nzuri kabisa ya ufugaji wa kuku. Nguzo ya nne ni nguzo ya muhimu sana. Kwa hiyo cha kufanya, usiishie njiani kuangalia hii video, angalia hii video mpaka mwisho kusudi uweze kujifunza nguzo ambazo zinahitajika kwenye ufugaji wa kuku. Twende pamoja tukaangalie hizi nguzo nne. Okay. Kama wewe unaangalia hii video kwa sasa hivi, inawezekana kabisa na wewe ni moja wa watu ambao hawafahamu au hawajaweza kufahamu nguzo za biashara ya ufugaji wa kuku. Ingali ushaingia kwenye ufugaji wa kuku, aidha ndo unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku. Lakini kama ndo umeingia au unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku, itakuwa ni nzuri zaidi kwako kwa sababu utakuwa unazifahamu nguzo ambazo unatakiwa uzifanyie kazi kusudi uweze kupata matokeo makubwa ya ufugaji wa kuku. Tuziangalie hizi nguzo. Nguzo ya kwanza ni nguzo kuhusiana na mtaji unaozunguka kwenye biashara yako. Moja ya eneo kubwa sana ambalo litajulisha wewe utafika wapi kwenye ufugaji wako wa kuku biashara ni pamoja na kuangalia mzunguko wa fedha au mtaji ambao umeweka kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwenye hili eneo ni eneo ambalo usipolichukulia serious hautafanya vizuri kwenye biashara ya ufugaji wako wa kuku. Kwa nini? Kwa sababu mtaji ndio utakaojulisha jinsi gani utaimanage au utaifanya hiyo biashara yako kwa umakini na kuweza kupata matokeo ambayo yatastahili kwenye ufugaji wako. Yapo maeneo mawili ya kuangalia kwenye mtaji unaozunguka. Eneo la kwanza ni eneo kuhusiana na fedha zako binafsi. Hili ni eneo ambalo kama wewe unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku, aidha upo kwenye ufugaji wa kuku, naamini kabisa kuna fedha ambayo aidha unategemea kuiweka au ni fedha ambayo tayari ushaiweka kwenye huo mzunguko wa biashara yako ya ufugaji wa kuku. Na hii fedha ni ya msingi sana kuifahamu na ni kiwango gani ambacho umekiweka kwenye hiyo biashara. Na hii inakusaidia wewe kuja kujua faida ambayo utaipata hapo mbeleni. Ila ukishindwa kujua fedha ambazo umeziweka kwenye mzunguko wako wa biashara, itakuwa ni ngumu sana kujua faida ambayo umeipata, kwa sababu hauna records ambazo zinaonyesha kwamba ni mtaji gani au ni fedha gani za kwako binafsi ambazo uliziweka kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku. Eneo la pili ni eneo la mikopo. Inawezekana kabisa wewe una wazo kubwa la kuanzisha ufugaji wa kuku biashara au upo kwenye ufugaji wa kuku, lakini baadhi ya fedha ambayo inatumika kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku ni fedha ambayo imetokana na mkopo. Ulikopa sehemu ndo ipo kwenye hiyo biashara kwa sasa hivi. Hili ni eneo la pili pia la kuangalia kwamba ni mkopo kiasi gani ambao umekopa sehemu fulani ili ukusaidie kuendeleza hiyo biashara yako. Na ukishafahamu ni kiwango gani cha mkopo ambacho ushakopa sehemu fulani, ni vizuri uweze kukiandika ili kusudi hapo mbeleni usije ukachanganya ukajua kwamba umepata faida kubwa au hasara kubwa, kumbe shida au kurekodi haya maeneo mawili ikiwemo mkopo pamoja na fedha zako binafsi. Na hizi ni sehemu mbili kubwa sana ambazo zitakusaidia wewe kujua maendeleo ya biashara yako ya ufugaji wa kuku. Nguzo ya pili au namba ya pili ya ufugaji wa kuku ni namba kuhusiana na gharama husika. Ili kusudi kitu fulani kiweze kuleta matokeo, lazima kutakuwa na investments ya gharama fulani ambazo uliziweka ili uweze kupata faida ambayo inatokana na uzalishaji ambao ulikuwa unafanya. Kwenye biashara tunaanza kupata faida, yani gharama ambazo tumia kwenye biashara ndizo ambazo zitajulisha faida gani ambayo utaipata hapo mbeleni baada ya kuuza hiyo bidhaa ambayo unazalisha, hizo mayai au nyama, ili kusudi ujue biashara yako inaleta positive results au inaleta negative result. Na maeneo mawili ambayo unatakiwa uyafahamu. Kuna gharama za mwanzo ambazo zinahitajika. Hizi ni gharama ambazo utazitumia au itabidi uzitoe ili kusudi uweze kupata vitu vya msingi ambavyo vinahitajika kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwa mfano, gharama kama ya kununua vifaranga ni gharama za mwanzo, kununua chakula, kulipia banda, aidha kujenga banda, kulipia umeme, kulipia maji. Hizi ni gharama za mwanzo ambazo unatakiwa uzitoe kwenye ufugaji wako wa kuku ili kusudi uweze kufanya vitu ambavyo vinaleta thamani kwenye ufugaji wako na kupata matokeo ambayo yatakuwa ni positive. Lakini eneo la pili ni gharama za uendeshaji. Hii gharama ya uendeshaji ni tofauti na gharama za mwanzo. Gharama za mwanzo zilikuwa ni vitu ambavyo vinahitajika kwa sana kwenye ufugaji wako wa kuku biashara, lakini gharama za uendeshaji hizi zinakuja kama gharama baada ya kutoa zile gharama za mwanzo ambazo zinahitajika kwa sana. Ni gharama gani hizo? Gharama ya kwanza ni gharama ya usafiri, kutoa mizigo kutoka eneo fulani kuja kwenye mradi wako wa ufugaji wa kuku. Gharama ya pili ni gharama kuhusiana na kuwalipa wafanyakazi ambao wanafanya hiyo kazi, aidha vibarua ambao wanahudumia hao kuku, aidha watu wengine ambao wanakuja kuhudumia hao kuku. Kwa hiyo ni gharama za uendeshaji ambazo zinahitajika. Vile vile gharama zingine ni gharama kama kuhudumia kuku ambazo zinahitajika. Hizi ni gharama za kuendeshaji ambazo zinahitajika ili mradi wako wa ufugaji wa kuku uweze kuendelea vizuri kabisa. Hii ilikuwa ni nguzo ya pili, gharama husika ambazo zinahitajika. Nguzo ya tatu au namba ya tatu ambayo unahitaji ni mauzo. Baada ya kujua gharama husika ambazo umezitumia kwenye ufugaji wako wa kuku na ukauza kuku wako, kwenye eneo la mauzo ndilo ambalo litadetermine kwamba ni gharama gani ambazo ulizitumia. Hizo gharama ambazo ulitumia zilikuwa ni kubwa sana kuliko sokoni bidhaa ambayo umeiuza. Aidha hizo gharama zilikuwa ni ndogo, ndio maana umeuza ukapata mauzo makubwa kulingana na uzalishaji wako wa kuku kibiashara. Kwa hiyo hii ni namba ya tatu ya msingi sana ya kuifahamu, na mauzo ndiyo ambayo yatajulisha faida ambayo utaipata hapo mbeleni. Mauzo yako yakiwa vibaya, vile vile faida ambayo itakuja itokee itakuwa ni mbaya, kwa sababu utajikuta umetumia gharama kubwa sana za kiuendeshaji pamoja na gharama za mwanzo, na mwisho wa siku ukija kuangalia gains ambazo unaipata ni ndogo sana. Nguzo ya nne au namba ya nne ni namba kuhusiana na faida. Hili ni eneo la msingi sana kulifahamu, na kimsingi kwenye ufugaji wa kuku kitu ambacho kinamata sana na kujua kwamba huyu mtu amefuga kuku na akapata faida ni kuangalia mauzo ambayo aliyafanya ukiliretisha au ukilinganisha na gharama ambazo zimetumika. Na eneo la faida, kuna faida za aina mbili ambazo wewe kama mfugaji wa kuku inabidi uzifahamu kusudi zikusaidie kupata faida kamili ambayo unahitaji. Eneo la kwanza ni faida ghafi. Faida ghafi hii ni faida ambayo unaipata baada ya kuuza bidhaa zako, lakini haujatoa zile gharama za uendeshaji. Kwa mfano, kama wewe unafuga kuku kwa ajili ya nyama na umeuza hao kuku wa nyama ukauza eza kwa 700,000, kwenye hiyo 700,000 wewe gharama za uendeshaji ulitumia kama 500,000. Kwa hiyo ukiuza kwa 700,000, hiyo ndo tunaita ni mauzo au faida ambayo inatokana na faida ghafi. Lakini pia upande wa pili ni faida kamili. Hii ni faida ambayo itajulisha aidha unapata matokeo ambayo ni chanya kwenye ufugaji wako wa kuku biashara, aidha unapata hasara kutokana na ufugaji ambao unaofanya. Na hii utaifanyaje? Hii ni sehemu kubwa na ni muhimu sana kuifahamu, kwa sababu usipoifahamu hii hautajua biashara yako inakuletea matokeo ya namna gani. Hii faida kamili utaipataje? Ni njia rahisi sana ya kuipata hii faida kamili. Ndio maana nimekupa hizi nguzo nne au namba nne za biashara ya ufugaji wa kuku ili zikusaidie kujua kama unapata faida au unapata hasara. Faida kamili unaipataje? Faida kamili unaipata kwa kuchukua gharama zote ambazo ulitumia. Nikisema gharama zote namaanisha gharama za mwanzo pamoja na gharama za uendeshaji. Ukijumulisha hizi vile vile ukija kuchukua mauzo ambayo umeuza, ukiangalia hiyo difference yake ndo tunaipata faida kamili. Pia ya kutambua faida kamili kabisa ni kwamba utachukua faida ghafi ambayo umeipata utatoa na gharama za uendeshaji. Kwa mfano, kama faida ghafi ambayo umeipata ni milioni 1, lakini gharama zilikuwa ni 800,000. Ukija kuchukua faida ghafi ukatoa na gharama utapata ni 200,000 ambayo ndio faida kamili kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku. Lakini kama gharama ulitumia gharama kubwa, kwa mfano ukatumia milioni 1, lakini kwenye faida ghafi huku ukaja kupata mauzo yako ni 900,000, Basi ukichukua hiyo tofauti yake, faida ghafi ukitoa na gharama za, utakuja upate gharama au hasara ya 100,000. Na hii imekujaje? Imekuja kwa sababu ya gharama kubwa ambazo umezitumia kwenye ufugaji wako wa kuku. Hizo zilikuwa ni namba nne au nguzo nne za ufugaji wa kuku kibiashara ambazo zitakusaidia wewe kujua ezo unapata faida kwenye ufugaji wako wa kuku au unapata hasara. Kuna faida gani ya kufahamu hizi namba nne au nguzo hizi nne za biashara kwenye ufugaji wako wa kuku? Zipo faida nyingi sana. Faida ya kwanza, inakusaidia wewe kutathmini biashara yako inaelekea wapi. Faida ya pili, itakusaidia wewe kujua mapungufu ya kwenye biashara ambayo unaifanya. Aidha una mapungufu kwenye eneo la mauzo, aidha una mapungufu kwenye eneo la kutumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo itakusaidia kujua madhaifu yako kwenye biashara ambayo unaifanya ya ufugaji wa kuku. Faida ya tatu, itakusaidia kujua strength ambayo unayo kwenye biashara. Na hapa nikisemea strength, itakusaidia kujua uimara wako upo wapi. Aidha upo vizuri kwenye eneo la kutafuta masoko, aidha upo vizuri kwenye eneo la kutumia gharama ndogo za uzalishaji na kupata faida kubwa. Kitu cha mwisho ni kwamba kwenye ufugaji wa kuku, kubali kwamba utapata matokeo ambayo ni negative kama utafuata principles. Vile vile utapata matokeo ambayo ni positive ukifuata principles ambazo zinatakiwa, kama kutumia namba za biashara au nguzo ambazo nimekuelezea hapo, ili uweze kujifunza vizuri na kuepuka kupata changamoto ya kutopata faida kwenye ufugaji wako wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine. Lots of love, bye.